The impartation of the Holy Spirit. Rapo shopra kapra ada. O sayalama no shelelele. Paramashia lalamasi. Ooh. Ooh, ooh, ooh. Zahubiri utukufu wako Bwana, utukufu wako mkuu. Wanainama, wanainama. Wewe Mungu mwenye nguvu, umejawa na heshima, jawa na mamlaka.
Naitwa Mariam Daniel Yongolo, natokea zoni ya Kibaha. Nimekuja kanisani leo, nilikuwa na tatizo ambalo limenisumbua kwa muda wa takribani wiki mbili, kasoro kama wiki mbili. Nilikuwa na shida ambayo napata kwenye njia ya hewa, nakuja kitu kama inakuwa kama ni gesi. Sasa nachoshangaa kwamba gesi gani tumbo halijai, nakula kama kawaida na sipati dalili ya kitu kingine yote zaidi ya kuwa na kitu kinanikwama hapa, ambapo nikitaka kutoa mbwewe inagoma hata ile mbwewe, kubeua inakataa. Kwa hiyo nilikuwa napata wakati mgumu sana. Ikaja ikaunganika na kifua kinakuwa kama cha mfululizo. Pale napotaka kukohoa kuna kitu inakuwa kinaniwasha hapa kwenye koo. Kwa hiyo kikija na yale makohozi inakuja ile hali ya gesi, vinashikana pamoja. Kwa hiyo makohozi yanaziba huko sehemu ya hewa na ile gesi ambayo nahisi ni gesi inaziba kwenye koo. Kwa hiyo nashindwa kupata pumzi vizuri. Nimeenda hospitali, nilienda mkoani, pale Kibaha tuna hospitali ambayo inaitwa Mkoani. Wiki iliyopita walinipa dawa ambayo inaitwa Amoxiclav, ni strong antibiotic, lakini sikupata relief. Nikakaa baada ya wiki moja, yani wiki iliyopita, nikaenda tena Tumbi. Tumbi wakanipa dawa za gesi, walinipa omeprazole. Sasa kikubwa zaidi kilichonifanya nipate mashaka na hii ugonjwa, kama ni dawa za gesi nina meza, lakini sipati relief, yes. Lakini pia nimekunywa strong antibiotic, bado kile kifua cha kupalia kipo. Ikabidi nikawa naomba, lakini nikawa natamani kukutana na mtumishi. Niliposikia nafasi ya kukutana na mtumishi leo, anaona watu moja moja, nikatamani kufika. Lakini jana wakati nikijipanga panga nilikuwa katika hali ile ya kawaida, lakini napata maumivu. Ila ilivyofika saa 7 usiku nilikuwa usingizini, niliposhtuka nilikuta nakosa hewa, nakimbia huku nikitapatapa, natafuta hewa, nafungua madirisha, hewa haipiti. Nikaanza kuvuta pumzi kama yule mtu ambaye mwenye pumu ile ambayo unaivuta kelele hivi mpaka nyumba ya pili wanasikia. Nikajaribu kufungua milango, nikarudi ndani, nikavaa nguo, nikaenda hospitali. Nilipofika pale Tumbi hospitali ilikuwa saa 7 kama na dakika 15, wakawa wananihoji, kuongea siwezi, natoa machozi na napata hewa kwa shida. Wakaniambia nipande kitandani, wakaanza, akaja daktari wa kwanza akaniuliza una shida gani? Nikamwambia, nikamuelezea lakini kwa shida sana. Akaja mwenzie kunihoji kwamba niandikie dawa. Alipokuwa amenitajia dawa akawa anasema niandikie Power Safe, wakataja dawa nyingine Tramadol. Wakasema mtundukie Tramadol. Sasa mimi kidogo naelewa hizo habari za dawa za maumivu kidogo. Nikamwambia samani dokta, mimi sina maumivu lakini na shida kwenye njia ya hewa. Akasema unabanwa sana, tukuwekee oxygen. Nikamwambia sio vile, saizi nimeanza kupata relief. Wakasema basi sawa, wakatoka. Baada ya kutoka nje nikaona kama wamekaa dakika 5 nzima kama huko nje wameniacha. Baada ya muda nikawa najiona naendelea vizuri, nilikatoka nje nikasema, nikawaambia basi naona ngoja, naona najisikia vizuri, ngoja nisubiri nikae hapa nje sehemu ya kusubiria wagonjwa at least mpaka alfajiri niweze kuona, kwa sababu akawa ananiambia kama itazidi sana itabidi uonane na daktari wa njia ya hewa. Kwa hiyo nilikaa pale mpaka around saa 11:30 nikarudi nyumbani. Basi nikapata usingizi kidogo asubuhi, nikasema ile safari yangu ya kuja kwa mtumishi niweze kufika. Na nimefika, namshukuru Mungu, nimepata maombi, nimeombewa. Nilikuwa najiona kama ni mlevi, natapika, malenda lenda yale. Baada ya kuombewa kwanza nimekuwa na furaha. Nimekuwa mwepesi. Sijaisikia mpaka sasa hivi ile hali nilokuwa nayo, kwa sababu mpaka kwa kuongea kote ningeshapaliwa, ningeshaanza kama kukorofuka, sababu zinakuja zote kwa dakika moja.
Nachoweza kuambia ndugu watazamaji, tumwamini Mungu. Mungu yupo, Yesu yupo, anaponya. Kwa hiyo ninawaambia wakaribie Goba, Mungu yupo, mtumishi wetu yupo, yuko kazini Mungu kila wakati.